Mheshimiwa Keisha, kwanza hongera sana bwana, tulikumisi sana, lakini kwa muda gani umelimisi jukwaa?
Si juzi tu nimefanya nini launch.
Ndio.
Kwa hiyo ni juzi tu miezi miwili tu.
Ndio. Unajisikiaje sasa kuweza kushiriki katika tukio muhimu la kuwachangia mabinti taulo za kike?
Najisikia vizuri kwa sababu na mimi nakuwa nimetoa mchango wangu kwenye hilo pia. Kwa hiyo lazima nijisikie vizuri. Unajua ukitoa nafsi yako yenyewe inafunguka, unajisikia furaha sana. Yes.
Umetuibia siri bwana, kuna albamu yako, albamu yako ina nyimbo ngapi labda?
Albamu yangu ina nyimbo 8, inaitwa Mwangaza.
Mwangaza. Mule ndani ndo nasikia kuna msanii kama Alikiba, kuna goma inaitwa Darling. Darling ilikuwaje?
Darling ndio hiyo nimetoka kuimba hapo, iko peke yake, yes. Ya, na nyingine ya Alikiba, nyingine nimefanya na Kusa, nyingine nimefanya na Christian Bella. Yes.
Umekuwa ukitetea hasa watu wenye ulemavu hasa wa ngozi na hasa kupatiwa yale mahitaji yao muhimu. Hili limekuwa ni pambano linalohamasisha hasa taulo za kike. Umefikiria vyovyote pia kushiriki hasa kwenye kuendelea kuwasaidia watoto wa kike hasa wenye ulemavu kupata taulo za kike?
Ya, tunafikiria na mimi pia nina tamasha langu litakuja, kwa hiyo tupo kwa ajili ya kufanya kazi, tunaendelea kufanya kazi, yes.
Limeandaliwa au tayari limefanyika?
Lipo njiani linakuja.
Tutegemee lini?
Soon. Yeah.
Tukushukuru sana.
Asanteni.